Sasa angalia urefu wa pepo Waislamu. Siku baadhi ya kauli zinasema Jibril ukubwa wake si ndio ule, alimwomba Allah apate kuutizama ule urefu wa pepo ambao Allah amewaandalia waja wake, waja mamilioni kwa mamilioni watakaostareheka peponi. Akaambiwa umeruhusika utizame urefu wa pepo. Jibril hakufungua mbawa mbili, Jibril hakufungua mbawa 10. Jibril ni kiumbe ambaye ana spidi kuliko viumbe wote wa Allahu Jalla Jalal. Akakunjua mbawa 600 akaenda mbio. Unajua alitumia spidi ngapi Waislamu? Ni kuoneshe kwanza kasi ya Jibril. Audhu billahi minash shaitani rajim. Wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Aya hii ipo katika suratu Yusuf. Mnakumbuka Yusuf alibebwa Yusufu na ndugu zake akiwa na umri wa miaka 12, wakampiga mawe mpaka yakang'oa nywele zake, wakamvua kanzu yake, naye akawaambia da'u kamisi, acheni japo hii kanzu yangu iwe hata sanda yangu, mnanizika, mnaniua nikiwa uchi, mnanifanyia vitu kama hivi. Hawakujali, hawakusikiliza, walifanya kitendo kibaya. Wakamchukua Yusufu katika pori, wakamtumbukiza kwenye kisima, na kile kisima kilikuwa kina maji Waislamu. Na Yusufu moyo wake ni mdogo, hawezi kuhimili yale maji. Anatupwa, kulikuwa kuna chatu wawili wakubwa, wakatoka mbio kumpokea Yusufu apate kummeza. Lakini Allah anasema inna Allaha ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu ni mshindi katika mambo yake, lakini wengi katika watu hawajui kwamba Allah ni mshindi katika mambo yake. Ashapanga huyu awe nabii, leo anauliwa, sasa nusura gani itakuja? Walillahi junudu samawati wal ardh la ya'lamuha illa hu. Mungu ana askari wengi bwana, anajua peke yake Allah. Ile anatupa Yusufu. Unajua Jibrili alikuwa wapi siku hizo? Alikuwa wingu wa saba, na tumesema kutoka wingu wa saba mpaka wingu wa dunia ni miaka mingapi? Miaka 7,000. Mungu kaona lile, Jibril hana habari. Alimul ghaibi wa shahada, anamtuma askari wake, anaambia unaona, unaona Yusufu katupwa kwenye shimo, fungua spidi zako unazozijua zote, nenda mbio ukamdake Yusuf kabla hajatua chini na kabla wale nyoka hawajamuwahi. Yuko wingu wa saba, Yusuf yupo Kanaani pande za Masri, pengine kishimo kuanzia hapo kwenye feni mpaka hapa, la haula wala quwwata. Jibril akaja mbio, akili haikubali, lakini itabidi ikubali. Akaja mbio, akaja mbio, akaja mbio, amefungua spidi si za kawaida. Mbawa 600 zimekunjuliwa kama mbawa 5 tu hizi, muda mchache kashafika, anataka kumdaka Yusuf, lakini anamkuta Yusufu yupo uchi na malaika hawamsogelei alokuwa uchi. Kabla hakumdaka, ikabidi arudi mbio tena mpaka mbinguni, akaulize kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, yupo uchi, nifanye nini? Ambia nenda haraka sana, kakemee ardhi ivimbe na kemea wale nyoka wapotee kabla Yusufu hajafika chini. Anatoka tena kwa mara ya pili, miaka 7,000, anakuja mbio, anamkuta Yusufu hata shibri moja hajatembea katika kutupwa kwake kule chini. Anawaambia wale nyoka potea, anaiambia ardhi vimba, kisha ardhi ilivyovimba ikampokea Yusufu juu juu, hakuumia. Kisha ikashuka naye chini, akamwekea pua kama za chura, akakaa siku 3 ndani ya kile kisima, na akampa ilhamu kwamba utakuja kukutana na hawa ndugu zako, latunabbiannahum. Maana ya naba ni tofauti na khabar. Naba ni jambo lazima litokee. Utakuja kuwasimulia kwa jambo ambalo wao watakuwa wamekusahau, ili walokufanyia kwa heri, nimetumwa na Mola wangu naondoka. Nani Allah?
Nani kampa spidi hizi? Jibril. Sasa hizi spidi alizokuja nazo mbio kumdaka Yusufu, katumia zaidi ya hizo kutembea kuitizama pepo urefu wake. Waislamu, aliruka miaka akachoka Jibril, na Jibril hana sifa ya kuchoka kwa sababu Allah asema dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Ana nguvu Jibril, ana utisho Jibril. Alitumwa kwa watu wa Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, ambayo ni katika ardhi ya Madian min Madayin, Jordan, Urdun. Akatumwa pia kwa watu wa Adin ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Alitumwa akaende kuwaangamiza Jibril. Aliwaangamiza vipi Jibril? Hakufanya mambo mengi, kwa zile nguvu alizokuwa nazo. Alivyofika alifanya saiha, alikooa kidogo Jibril kwenye ile mipiramidi mijitu mikubwa ina afya, alikooa tu kidogo, kupiga ukelele, ile kupiga yowe lake Jibril kidogo tu, wale watu walichanika maini na ubongo ulitokea masikioni. Fa asbahu fi darihim jathimin, chakali chakali. Huyu ni Jibril. Mwisho wa makucha ya mbawa zake alikuja kukibeba kile kijiji cha watu wa Lut. Mwisho wa makucha ya mbawa zake kabeba kidogo tu, kakifikisha mpaka usawa wa mbingu, mpaka wakazi wa mbinguni wakasikia majogoo yanalia na mbuzi. Akabadilisha akatupa chini, mpaka Allah asema nilimtuma mtu, fahal tara lahum min baqiya, kuna kilichobakia ufikiri hapo? Sasa siku hiyo akakimbia Jibril, ile kukimbia Waislamu, akachoka katika pepo, hakufika mwisho wake, miguu juu, yuko hoi, anatokwa na jasho. Akatokea mja anazunguka mle peponi, akakutana na Jibril, akaambia kwa nini umechoka Jibril, unatokwa na jasho Jibril? Ambia niko hoi tena naweza hata nikafa. Unaenda wapi? Ambia nimeruka miaka mingi, natizama siri ya pepo Mwenyezi Mungu alowawekea waja wake, lakini hapo niliporuka hapo mpaka hapa nilipofika, matumaini yangu sina muda mrefu, basi nitakuwa namaliza pepo, pengine inaishia mwisho mwisho hapo. Yule mja akasema la haula wala quwwata, sema Allahu akbar, sema Allah ni mkubwa. Na ili umjue ni mkubwa, tizama alivyoviumba. Hapo uliporuka baba, hapo mpaka hapo ulipokuja kuchoka hoi taabani, hii peke yake ni pepo ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Hujaunganisha ya Umar na Ali na watu wengine wengine wengi, hujaunganisha bado.